Karibuni, karibuni wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa chaneli hii GITHU TV. Ni wakati mwingine, asubuhi, jioni, usiku, tuko hapa kuwaletea kipindi kingine. Kipindi chetu cha leo tutaangalia furaha ni nini. Tuna mgeni wetu katika studio ambaye kwa jina lako, tuambie jina lako.
Jina langu naitwa John Maina wa Githu.
John Maina wa Githu. Miaka hiyo yote umekaa baada ya kustaafu. Ukiangalia nyuma, unaweza kusema furaha kamili ni nini?
Hili neno furaha kamili ni wazo ambalo nimefikiria usiku kucha na nikafikiria kwamba nieleze na njia hii fupi ya kwamba furaha kamili ni wakati unapopatiana na kuhudumia wengine.
Kwa hivyo unasema unapofanya huduma na kuona hiyo huduma imefanyika, hiyo ndiyo furaha.
Hiyo ndiyo furaha kamili, wakati unapatiana wakati wako, kile ambacho unacho, hiyo ndiyo furaha kamili katika hali ya maisha.
Unaposema kupeana wakati wako, unapeana wakati wako kwa kulipwa ama unapeana wakati wako bila kulipwa?
Kwa kweli hali ya maisha siku hizi watu wamekuwa na hali ya kukosa kuwasaidia wengine. Hebu angalia katika hali ya kijiji chako au pale ambapo umekaa. Mimi huona ya kwamba pengine hali yangu ya kila siku, kila siku najaribu kuona ya kwamba nimemsaidia jirani yangu na njia moja au ile ingine. Si kumsaidia tu katika hali ya fedha, lakini kumtembelea akiwa ni mgonjwa, naenda huko namsaidia. Ikiwa pengine hana jambo la ana shida pale fulani, naenda namsaidia. Hiyo ndio furaha yangu huwa ni kamili. Na wakati najisikia hivyo, nasikia ya kwamba furaha imefikia pale ambapo ni pazuri.
Kuna watu wengi wanadhania kwamba furaha ni unapopata pesa nyingi, furaha ni unapopata mali nyingi. Mtazamo wako ni upi kuhusu wazo hili?
Mzungu anasema, you'll never be happy if you chase money all your life. Find real joy through giving and serving others. Nafikiri kwa kifupi tu ni kueleza ya kwamba maisha ya siku hizi watu wanakimbizana na pesa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtu anafikiri tu njia ya kukimbizana na pesa, hafikiri jambo lingine. Jambo hili limewafanya watu kuwa watumwa wa maisha ya kidunia. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa St. Francis of Assisi alisema ya kwamba anayetoa atapokea. Katika hali ya maisha yetu, ubinafsi wetu, mtu hufikiria tu kujirundika na yale ambayo anayapata. Wakati kama huu watu wana shida ya chakula, wana shida ya njaa, wengine jirani yako pale ni mgonjwa, lakini huna nafasi ya kwenda kumwangalia. Kila wakati ni wewe tu unajirundika pesa na mali, ukifikiria tu habari ya mtoto wako, habari ya bibi yako, habari ya familia yako, lakini jirani unakosa kuwa na jambo la kuwasaidia. Kwa hivyo ndio hiyo mzee anaitwa Francis alisema ya kwamba anayetoa atapokea. Kwa hivyo wakati unatoa, jambo hilo litakufanya ubarikiwe na njia moja ile nyingine.
John, unaweza kutupatia mfano wa mambo ambayo mtazamaji ama msikilizaji anasikiliza kipindi hiki anaweza kufanya ili apate ile furaha ambayo unatuambia?
Ni wengi ambao wakati huu wana shida katika hali ya maisha. Pale ambapo unaishi kuna guka, kuna shosho, kuna mtu mwingine ambaye ni mgonjwa pale. Ni mara ngapi pengine wewe huondoka na kikombe cha maji na ukampatia huyo mtu? Ni wakati upi ambao pengine ushatoka ukafikiria mjamaa huyo waweza kumsaidia na njia moja yule ingine? Maisha ya siku hizi yamekuwa tu ni ile ya ubinafsi, ni unajitakia tu wewe mwenyewe, lakini huoni huyo mwingine ana shida. Mimi wakati wote ambapo niko nyumbani, mi huona ya kwamba at least kila wakati karibu kwa wiki au mara moja naenda kumsaidia mtu fulani na njia moja yule ingine. Jambo hilo hunipa furaha na ninasikia kwamba kweli maisha ni mazuri.
Mtazamaji wangu au msikilizaji wangu, wengi huenda makanisani. Ni kazi gani ambazo tunaweza kufanya kule kanisani ili tuweze kupata hiyo furaha ya kuhudumia wengine?
Watu wanaenda kanisani, masomo yanasomwa, yale ambayo yanasomwa pengine hatuendi kuyatekeleza katika hali yetu ya maisha. Inakuwa tu ni mtindo, mtu anaenda kanisa alafu narudi ili pengine aonekane ya kwamba ashafika kanisani. Lakini Yesu alisema ya kwamba wewe ambaye umesikia lazima urudi nyumbani ili uyafanye yale ambayo umesoma kule. Ni katika hali ya kuyafanya yale ambayo umehubiriwa, kuyatekeleza katika hali ya maisha. Lakini inakuwa tu ni kusikiza na unarudi kwako nyumbani, hata kama ni Jumapili. Hakuna wakati ambapo unaweza kuondoka ukaona huyo mjamaa ambaye ako pale au usaidie mtu fulani ambaye ana shida. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo limeleta shida katika hali ya maisha, na tunajiita Wakristo ambao katika hali ya maisha tunasema ya kwamba tunaelekea njia ya furaha kamili.
Kule kanisani kuna kazi ambazo msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu anaweza kufanya kule kanisani.
Mimi wakati niretire nilijua ya kwamba nimeretire katika hali ya kazi, lakini upande wa nyimbo niko na kipawa hicho. Mimi hujitolea kutoka mwaka 1975 mpaka wakati huu. Mimi huwa ni choir master wa parish yetu inaitwa St. Francis of Assisi Lower Subukia, na mimi huwasaidia katika hali ya nyimbo na njia moja ile nyingine. Na njia nyingine mimi huwa na gitaa. Mimi wakati niko pale nawachezea watoto ambao pengine wako katika Sunday school, na wakati huu najaribu kucheza piano. Hii mambo imenifanya kuwa ni mtu ambaye anajisikia kwamba nina furaha ndani yangu, sababu wakati mwingi watu hawafanyi yale ambayo wamepatiwa vipawa. Kila mtu amepatiwa kipawa chake na njia moja ile nyingine. Mimi nimepatiwa kipawa cha uimbaji, mwingine amepatiwa kipawa cha kusaidia wengine katika njia ya pesa au chochote ambacho unacho. Wengine wamepatiwa kipawa cha kuombea wengine, lakini vipawa vyetu kwa kweli tulipatiwa, lakini kila mtu ambaye alipatiwa 10 lazima atarudisha zikiwa 10. Ikiwa ulipatiwa kimoja utarudisha kikiwa kimoja. Kwa hivyo wewe lazima ujichunguze uone ya kwamba Mungu aliniumba na akapatia mimi kipawa fulani, na lazima nifanyishe kazi ili nipate hiyo furaha kamili ambayo Kristo alisema yapatikana katika kuhudumia wengine na kuwasaidia na njia moja au nyingine.
Kuna kazi mbalimbali katika kanisa, kwa mfano kuwafunza watoto wadogo katika yale masomo. Kuna kazi kama vile kufagia kanisa, na utakuta kwamba kama watoto wadogo hawana mwalimu wa kuwafunza, na kama kanisa utakuta kwamba pengine ni nyasi zimejaa kule. Ujumbe wako ni upi kwa kazi kama hizi?
Mimi nawapenda watoto. Yesu alisema tujifanye kama wale wadogo ili pengine mambo yawe mazuri. Mimi huwa ni mwalimu wa Sunday school na njia moja ile nyingine. Kila Jumapili wakati tunasoma masomo, inafika wakati wa Injili inasomwa, alafu yule mhubiri anaanza kueleza mambo. Mimi huchukua watoto wangu na huwapeleka kando, nao mimi huenda na wafunza kulingana
Ni watoto wako ama watoto wa kanisa?
watoto wa kanisa.
Aha.
Alafu nawafunza Biblia ile ambayo imesomwa kulingana na hali yao ya miaka yao. Sababu kuna wakati ambapo pengine unaona watoto wako kanisani na kule wanahubiriwa na kina chocho na watu wazima, na vile yule mtu ambaye anahubiri haoni ya kwamba lazima mtoto aelezwe kulingana na vile alivyo. Mimi kila Jumapili ukija kwangu Lower Subukia, pale panaitwa St. Mary Aquisi, mimi huwa na watoto hao na watembeza pale, alafu tunasoma, tunafanya concert. Tukishafanya hiyo tunarudi kanisani na inakuwa ni maana kubwa zaidi. Kwa hivyo wakati mwingine na wachukua watoto kama ni Saturdays, tunaenda tunafagia kule, tunaokota makaratasi ili mtoto awe akijua ya kwamba ana wajibu ambao anapaswa kufanya katika kanisa. Kwa hivyo nawashughulikia watoto na njia hiyo. Mimi ni mwalimu wa Sunday school.
John, watu wengi wanadhania kwamba pesa ndio kitu ambacho kitakufanya uwe furaha. Maoni yako ni yapi kuhusu pesa? Pesa nyingi sana, unasikia mtu ana mabilioni ya pesa. Maoni yako ni yapi kuhusu wazo hilo?
Jambo hilo limewafanya wengi waingie katika hali ya ukiwa, na jambo ambalo lawafanya kuwa hawana furaha, sababu wana mabilioni, lakini mabilioni hayo hakuna kitu ambacho wanafanya na hiyo pesa. Kwa hivyo pesa ili ziwe na dhamana lazima uzitoe, zisaidie wengine. Wakati huo ndio pesa hizo zinakuwa na dhamana katika hali ya maisha ya mtu. Lakini sisi kama watu wa dunia tumeaccumulate katika mabanki, na kule watu wanakufa upande wa Garissa na pale pengine. Hizi pesa tu ni makaratasi ambayo mtu huwa tu ni wazo anafikiria kwamba yeye ni tajiri. Lakini hawa makaratasi yamerundikwa katika bank, hayo mashilingi wakati utaondoka dunia hakuna kitu ambacho utaenda nacho hata kidogo. Lakini yule ambaye atakuwa amewekeza pesa zake katika habari ya kuwapatiana na kuwahudumia wengine, pengine atakuwa na jambo ambalo atafurahia ikifikia kutoka hapa duniani.
Lakini wazo lile liko wakati huu mabilioni. Kama upande wa Karen, nimeona ya kwamba watu wamenunua maeka 5, amejenga ukuta kule, ana pesa, ana kila kitu, lakini ukienda kule hakuna furaha ambayo iko kule. Ukiingia kule tu ndani, wale watu pengine wako kule unakuta ni kinachochona ukandi wako kule ambao wamejengewa katika hiyo plot. Na wazazi au watoto wao wako Amerika. Kule mzazi anacho tu, anakaa tu hivi tu akiwa na wasiwasi mwingi na mambo kama hayo.
Na kushukuru sana John, ametuambia kwamba furaha kamili ambayo unaweza kuwa nayo ni unapofanya kitu kumsaidia mwenzako. Ametuambia kwamba pesa ambayo kila mtu anaajibia, kila mtu anatamani, sio furaha ya dunia. Amesema wengi walio na pesa nyingi, mabilioni na hata matrilioni ambazo wanazo, furaha hiyo haipo pale. Amesema furaha kamili ya maisha ni unapomsaidia mtu kwa chochote kile. Sijui mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, wewe utamsaidia nani ili kuleta furaha kwa huyo mtu ambaye utamsaidia? Hadi wiki ijayo wakati kama huu. Huyu ni Christopher Dirango mwana wa Githu. Kipindi hiki kimesimamiwa na John Maina Githu, kimerekodiwa katika studio za Alta Sound na Ben Mbuthia. Hadi wakati mwingine, nasema kwaherini.